Habari marafiki zangu wote. Katika video clip hii nakwenda kuwaletea somo linalosema kujiepusha na mwanamke mgomvi. Kujiepusha na mwanamke mgomvi. Katika Biblia ukiona jambo limetajwa zaidi ya mara tatu, basi ujue jambo hilo lina muhimu sana na la kutilia msisitizo, la kulifuatilia. Kuna kitu ndani yake, kuna jambo kubwa ambalo mimi na wewe tunapaswa kujifunza hapo. Kwa hiyo nikaona kwa sababu hiyo basi hapa kuna jambo, kuna kitu cha muhimu ambacho mimi na wewe tunapaswa kujifunza. Katika kitabu cha Mithali, jambo la kukaa mbali na kujiepusha na mwanamke mgomvi limetajwa mara nne. Mfalme Suleiman, mwanaume ambaye alikuwa amepata uzoefu wa kuwa na wanawake wengi na kuishi na wanawake wengi na kuzisoma tabia zao na kuishi nao, aliliona jambo hili na kuona kwamba ni kitu cha muhimu sana kufundisha watu ulimwenguni namna gani wanaweza kujiepusha na mwanamke mgomvi, kwa sababu ya yale madhara makubwa sana ambayo yalimpata na yaliwapata walimwengu wakati wa maisha yake. Katika kitabu cha Mithali 21, Mithali 21 mstari wa 9, Biblia inasema ni afadhali kukaa katika pembe darini, ni afadhali kukaa katika pembe darini kuliko kukaa pamoja na mwanamke mgomvi katika nyumba pana na mwanamke mgomvi. Alafu tena akaja kusema katika Mithali 25:19, alafu akaja kusema tena katika Mithali 27, alafu akasema tena katika Mithali 20:19, akasema jambo hilo mara nne, anasisitiza kuhusiana na mwanamke mgomvi, kuhusiana na mwanamke mgomvi. Ni jambo la kusikitisha sana mwanamke kuwa mgomvi. Sasa nitoe definition ama maana ya mwanamke mgomvi. Mwanamke mgomvi ni nani? Mwanamke mgomvi ni nani? Mwanamke mgomvi ni binadamu ama mtu wa jinsia ya kike ambaye anajiongoza mwenyewe, amekataa kuwa chini ya mamlaka, si mnyenyekevu. Mwanamke mgomvi ni mwanamke aliye tayari kwa shari wakati wote, yuko tayari kwa shari wakati wote. Ufahamu wake, moyo wake, tafakari yake imejaa mawazo hasi, imejaa mawazo hasi juu ya vitu mbalimbali, juu ya wenzie, juu ya wazazi wake kama atakuwa anaishi na wazazi wake hajaolewa, lakini kama atakuwa ameolewa, juu ya mume wake, juu ya kanisa kama atakuwa yuko kanisani, na katika kazini na jamii yake kwa ujumla. Mwanamke mgomvi. Mwanamke mgomvi ni nani? Mwanamke mgomvi ni mwanamke mwenye ushawishi mbaya kwenye jamii yake. Ni mwanamke mwenye ushawishi mbaya kwenye jamii yake. Unaweza kuona kwenye Biblia wanawake wagomvi na wachokozi kama Biblia inavyosema. Jezebel alikuwa ni mmoja wa wanawake wachokozi, wanawake wagomvi. Unaona, alimshawishi mume wake Ahabu auwe, aabudu maashera, aabudu miungu yake. Ni mwanamke ambaye anaweza akakutoa kwenye reli na akakushawishi kufanya vitu visivyotakikana ama vitu visivyoweza kuvumilika katika jamii kama wewe ni mwanaume. Mwanamke mgomvi na mchokozi. Mwanamke mgomvi mchokozi, mfano mwingine ni Herodia. Herodia mke wa mfalme Herode aliweza kumshawishi mumewe akamuua, akakata kichwa cha Yohana. Kata kichwa cha Yohana. Huyu ni mwanamke mgomvi. Yaani kila wakati anawaza vitu negative, vitu negative, vitu hasi, vitu vibaya, vitu vya uharibifu kwenye jamii yake, na kamwe Hawi na ushawishi mzuri. Mwanamke mgomvi na mchokozi ni kama mwanamke yule Delila. Ana ushawishi kukuvuta uwe naye, lakini baadaye anakuja kukutoboa macho, anakuja kukutoboa macho. Ni hatari sana, ni hatari sana kushikamana na mwanamke mgomvi. Ndio maana Mfalme Suleiman akasema ukae mbali, ni afadhali ukae kwenye pembe ya dari, ni afadhali ukae kwenye pembe ya dari. Katika Mithali 20:19 akasema ni afadhali ukae nyikani, ni afadhali ukae nyikani kuliko kukaa kwenye nyumba pana nzuri yenye kila kitu na mwanamke mgomvi, kwa sababu mwisho wake ni kifo, mwisho wake ni mauti. Kama hautakufa kimwili, basi atakuua kiroho huyu mwanamke mgomvi na mchokozi. Mambo haya yaliwapata watu wakubwa sana. Mfalme Suleiman alikuwa ni mtu mkubwa, mwenye hekima, mwenye ufahamu, mwenye nguvu, lakini mwanamke mgomvi alimweza, akamtoa kwa Mungu wake, akaanza kuabudu maashera, akaanza kuabudu miungu ya kwao ya kina Yezebel. Samson, mwanamume mwenye nguvu aliyejaa Roho Mtakatifu toka tumboni kwa mama yake, alipokutana na mwanamke mgomvi na mkorofi, aliweza kutobolewa macho. Delila akamtoboa macho, akamharibu kabisa, na wala hakuweza tena kutimiza lile kusudi ambalo Mungu alimleta kwalo hapa duniani. Ni hatari sana kushikamana na mwanamke mgomvi ama kuingia katika reli za mwanamke mgomvi, utaumia, utakufa. Sasa somo langu lasema kujiepusha. Unawezaje ukajiepusha na mwanamke mgomvi? Hapo ndipo nataka niweke msisitizo. Unawezaje sasa kujiepusha na mwanamke mgomvi? Unawezaje? Utaweza kujiepusha kwa namna mbili. Utaweza kujiepusha kwa namna mbili. Kwanza, mwanamke kumbuka, ni mtu ambaye tunatakiwa tuishi naye. Tunatakiwa tuishi naye. Mwanamke tunatakiwa tuishi naye. Mungu ametuumba tuweze kuishi na mwanamke, tuje tuoe, tuishi naye na tufanye naye maisha. Lakini sasa yuko mwanamke mgomvi, huyo hupaswi kuishi naye. Unapaswa kuepukana naye kwa sababu utashindwa kuishi, utashindwa kutimiza kusudi la maisha yako ambalo Mungu amekuumba kwa hilo. Sasa huyo inapaswa ujiepushe naye kama Biblia inavyosema, ili lengo la wewe kuishi liweze kutimia. Usiishi duniani kwa hasara kwa sababu ya mwanamke mgomvi. Moja, njia nzuri kabisa ya kujiepusha na mwanamke mgomvi ni kutooa mwanamke mgomvi. Hiyo ndio njia ya kwanza. Kwa wale ambao hawajaoa, ni afadhali ujiepushe mapema mapema na mwanamke mgomvi. Narudia tena, mapema. Wapo wanawake wagomvi wengi ambao hawajaolewa, na wewe bado hujaoa, kijana mbichi, una maisha tele huko mbele baadaye. Kwa nini kujiingiza kwa mwanamke mgomvi? Nakumbuka Samson alionywa, aliaswa sana na wazazi wake, bwana, huyo mwanamke mgomvi usiende kwake. Manake kwa maana nyingine mwanamke mgomvi ni hata ambaye hajaamini pamoja nawe. Huyo ni mwanamke mgomvi kwako, hajaamini pamoja nawe. Huyo ni mwanamke mgomvi, atakutoboa macho. Yeye hakusikia, akaenda akamtaka sana, akamtamani, lakini mwisho wa siku yule mwanamke akaolewa na rafiki yake. Huyo mwanamke wa kwanza kabla ya Delila, mwanamke mgomvi ni yule ambaye hujaamini naye. Kwa hiyo kabla hujaoa, hebu kuwa msikivu kwa wakubwa zako, kuwa msikivu kwa wakubwa zako, kuwa msikivu kwa wazazi, kuwa msikivu kwa waliokutangulia wanavyokushauri, bwana, angalia huyo mwanamke ni hatari, huyo mwanamke usije ukafikiri wala ukawaza. Nakukumbusha, usije kufikiri wala ukawaza kwamba eti atabadilika. Huyu ni mkaidi, mbishi, wanamsema tu. Atabadilika, nikimwoa mimi nitambadilisha. Huna uwezo wa kumbadilisha mwanamke. Atakutawala, atakusumbua, atakutoboa macho. Ni heri leo ujiepushe kabla na mwanamke mgomvi. Ni heri leo ujiepushe kabla. Kinga ni bora kuliko tiba. Narudia tena, kinga ni bora kuliko tiba. Niangalie machoni kabisa. Kinga ni bora kuliko tiba. Wanawake walioamini, watakatifu, wazuri, wenye kujitunza, wenye kumjua Mungu wako wengi. Kwa nini uingie katika mapenzi ya kipumbavu? Kwa nini uingie katika mapenzi ambayo yatakuingiza kutobolewa macho? Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo kabla hujaoa, hebu sikiliza ushauri. Lakini pia omba, omba, kuwa mtu wa maombi. Hiyo ndio kinga. Watu wa Mashariki ya Kati, yani Israel na Uarabuni na zile nchi za Mashariki ya Kati, wanapozungumza kuhusu dari, wanamaanisha kwamba ni mahali ambapo pakimya, ni mahali pa kujitenga, ni mahali penye utulivu. Wao walikuwa wakitumia dari kuficha akiba ya vyakula. Walikuwa wakitumia dari kuweka vitu vyao vikae kwa muda mrefu. Palikuwa ni mahali pa siri, mahali pa utulivu. Kwa hiyo unaposikia Biblia inazungumza kuhusu ni heri kukaa darini, maana yake ndio hivyo, kujiepusha na vurugu za huku chini kwenye nyumba, vurugu za sebleni, vurugu za chumbani, unakaa darini, unatulia kule. Na hata darini pia walikuwa wakitumia kwenda kuomba na kusali. Ni sehemu iliyojitenga, iliyotulia. Ingawaje si nzuri sana, haikuwa nzuri sana kwa sababu ilikuwa na joto na ilikuwa na moto sana wakati wa jua, na ilikuwa ni na baridi sana wakati wa baridi. Huko ndio darini. Nyumba zao zilikuwa hazina roof, hazina mchongoko kama unavyoona gorofa hili. Mimi hapa nipo gorofani, niko darini huko, nimejitenga. Unaweza ukaona nimejitenga, hakuna watu, hakuna nini. Huku ndio darini, unaweza kujiepusha na watu, huoni watu, huku ndio darini. Maana nimechagua kushoot, kutengeneza video yangu darini. Ni mahali ambapo watu wanahifadhi vitu vyao. You can see even watu wamepaki gari hapo darini. Huku ndio darini, juu tofauti kabisa, mbali na watu. Unaweza ukaona pia niko darini, nimejitenga na nchi. Nchi ni kuonesha, nchi ni kuonesha, nchi ni ile kule chini. Kule ndio kwenye vurugu, kuna magari, kuna watu wanapita, unaona kule chini. Mimi niko darini, nimejitenga, naweza nikazungumza na wewe vizuri. Kwa hiyo kaa darini, kukaa darini, kukaa mbali na mwanamke mgomvi, kujitenga. Kwa kujitenga kwako wewe ndugu yangu kijana ambaye hujaoa, ni kwenye maombi. Kukaa kwenye maombi, ukikaa kwenye maombi utakuwa umekaa darini. Ukikaa kwenye maombi utakuwa umekaa darini, utapata mtu sahihi. Ukisikiliza ushauri wa wazee na waliokutangulia utakuwa umekaa darini. Hapo ndio darini kwako. Usifikiri unatakiwa utoke uende ukae darini kwenye nyumba. Darini kwako ndio hapo kwenye maombi. Darini kwako ndio kwenye washauri wazazi wako. Darini kwako ni kwa mchungaji wako. Hapo ndio darini. Utaweza kumkwepa mwanamke mgomvi na maisha yako yatatimiza lile kusudi la wewe kuumbwa. Sasa nije kwa wenzangu ambao tushaoa. Wenzangu ambao tushaoa. Sasa umeoa alafu kwa bahati mbaya ukawa umeangukia kwa mwanamke mgomvi. Sijui nini kilitokea, sijui nini kilifanyika, lakini unfortunately, wanasema wazungu, unfortunately umejikuta tayari na mwanamke mgomvi. Ufanyeje? Jambo ni lile lile, kaa darini. Kaa darini. Sasa kukaa darini kwako wewe mwanamume ambaye mwenzangu na mimi wewe ushaoa, umeoa mwanamke mgomvi, kukaa darini moja ni kuwa karibu sana na Mungu. Kwa Mungu kwako ndio darini kwako. Kwa Mungu kwako ndio nyikani kwako ambapo unaweza kukaa kumlilia Mungu, kuhangaika na Mungu wako. Mungu, mimi hiki kitu umenipa nifanyeje? Huko ndio darini kwako. Moja. Mbili, kukaa darini kwako ni kuwa mtaratibu. Kwa sababu tayari ushaingia mkenge. Kuwa mtaratibu sasa. Kuwa mtaratibu kwa sababu mwanamke mgomvi ana kelele. Mwanamke mgomvi ana majibu ya kuudhi. Mwanamke mgomvi ana karaha ambazo kwako wewe mwanaume unaweza ukafanya mambo mawili. Ukafanya dhambi ya kumpiga. Umeamini?
Umeamini, lakini unaweza kufanya dhambi ya kumdunda. Kila siku utakuwa unamdunda, unamkong'ota. Unamkong'ota. Sasa hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Huwezi kuwa unapiga mke eti kwa sababu anakujibu ni mkorofi. Sawa. Yaani ukorofi wake, majibu yake, hali za kukujibu wewe kila siku na nani mbele za watu, kukushushua mbele za watu, haitoshi kufanya wewe umpige. Ni dhambi kama umeamini, hiyo ni dhambi, hiyo moja. Lakini mbili, kwenye mkono wa sheria wa serikali ni tatizo. Ukimpiga alafu akaenda akikushtaki, utakwenda jela, utalipa mafaini. Kwa Mungu ni dhambi, kwenye mkono wa serikali ni shida, ni unyanyasaji, lakini ni mgomvi. Nini ufanye? Nyamaza, tulia, kuwa mtu wa maombi, hebu achana naye. Sasa dalini kwako ama nyikani kwako ni kunyamaza. Wewe unakwenda kuzungumza na Mungu. Wewe dalini kwako ni kutafuta muda mwafaka wa kuzungumza naye, sio wakati anapapalika, anapapalika, anapiga kelele pale. Achana naye, achana naye, kwa sababu pale utampiga, kwa sababu asili ya mwanaume, nature ya mwanaume ni mamlaka, ni authority. Kwa hiyo anapoona mwanamke anajibu, anazungumza, atatandika viboko, atatandika vibao. Kwa hiyo cool down, nyamaza, nyamaza. Huko ndiko dalili, kwa sababu ushauvaa mkenge wa mwanamke mgomvi. Pili, shirikisha mchungaji wako. Huko ndo dalili kwako. Shirikishe tu, bwana, hiki kitu ni hatari. Usiwe kama Samson ambaye hakushirikisha akaamua kutokana na halmashauri ya kichwa chake, alafu mwisho akaishia kutobolewa macho. Huko ndiko dalini kwako. Mungu anisaidie, Mungu akusaidie tuepukane na mwanamke mgomvi, kwa sababu ukiingia na ukishindwa na mwanamke mgomvi utashindwa kuishi. Na wengine wamekufa kama Samson, na wengine wameangamia. Lakini nije kwako wewe mwanamke mgomvi, nije kwako wewe mwanamke mgomvi. Sio lengo wala kusudi la Mungu watu wakukimbie, watu wakae darini kwa ajili yako. Unajua watu wakiwa wanakaa darini kwa ajili yako, sasa wewe utajikuta uko mwenyewe, uko mnyonge, uko lonely, uko mwenyewe. Sio lengo la Mungu wewe ukae peke yako. Hebu acha hizo tabia za ugomvi, acha hizo tabia za uchokozi. Wewe mwanamke mgomvi, kubali kutii. Mwanamke amepewa jambo moja na Biblia, kutii, to be submissive kwa mumewe, kuwa mnyenyekevu kwa baba yake kama hajaolewa, kule kwenye familia kwa mama yake kunyenyekea, ndio amepewa mwanamke. Mwanamume amepewa kupenda. Kwa hiyo hebu mwanamke kaa kwenye nafasi yako. Mwanamke kaa kwenye nafasi yako. Utaepukwa, watu hawatakaa dalini kwa ajili yako. Unajua Biblia inaposema kukaa dalini, watu watakuwa wanakukimbia. Na wewe hujaumbiwa kukimbiwa toka mwanzo. Umeumbiwa kukaa na mume, umeumbiwa kukaa na baba na mama, umeumbiwa kukaa na jamii yako vizuri. Unapofikia hatua mpaka watu wanakukimbia, ujue wewe una shida. Wewe una shida. Kwa hiyo acha mara moja ili dari lisiwepo. Dari lisiwepo kwako. Asante. Naamini mtu mmoja amefunguliwa, mtu mmoja amepona. Mwanamume mwenzangu, kaa, tulia, omba Mungu, kaa kimya, usije ukajikuta umeingia kwenye kesi za kuua, kesi za kupiga, kwa sababu mwanamke mgomvi amekushinda. Tulia, kaa kwa Bwana, tafuta ushauri. Na yeye ambaye hujaoa, usithubutu, usijifariji kwamba eti kuna siku moja huyo mtu atabadilika. Hatobadilika. Asante sana. Hiyo ni namna ya kujiepusha na mwanamke mgomvi. Mimi nikuage, nichukue begi langu, nilikuwa nimekuja maalum ili uweze kupata somo. Natoka sasa darini huku ambapo nimekaa kwa ajili ya somo hili la kukaa. Ni afadhali kukaa darini kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Sasa naenda kushuka kwenye watu wengi ambapo si dari tena. Nilikuwa darini huko. Yes, nilikuwa darini, nchi hiyo hiyo. Na kushukuru sana kwa kunisikiliza. Usisahau jambo moja.
Patapo video hii watch, lakini usisahau kusubscribe. Alafu pia usisahau kumshirikisha mwenzio naye asubscribe kwenye channel yangu, imeandikwa James Mwalubalile hapo YouTube. God bless you so much. Ninawapenda.